Tena na mwanangu hapa nataka nifanyane drip check kidogo, amenishtua kwenye vitu ambavyo ameweka kwenye mwili wake, sio mchezo. Cheni kama ngapi hivi? Ngoja nihesabu mwenyewe. 1, 2, 3, 4, 5, kidonda cha 6, saa amevaa 2, 7.
Kiangalie vizuri, kiangalie vizuri.
Kidonda chenyewe ni hatari sana hiki.
Unyama mwanangu.
Bwana niaje kwanza?
Baridi sana yani.
Tuko vizuri? Unaitwa nani mzee wangu?
Bwana mimi hapa bwana jina la Ruwata naitwa Mkojani bin Darweshi.
Mkojani bin Darwesh. Sio Mkojani yule.
Hapana na huyo, huyu ni Mkojani mwingine tu.
Sasa mnafanana majina.
Isipokuwa kwamba haya ni majina tu ya pwani. Ila mimi asilia kabisa.
Acha bwana.
Unguja nyumbani, Mafia nyumbani.
Kwa hiyo Mkojani bin Darweshi.
Kama yule tu Mkojani mwenyewe. Bwana hii.
Sasa mbona Hebu ipige tena.
Naona joto hiyo. Najua hiyo mimi. Naniumaga hiyo.
Haya. Bwana Mkojani umesikia?
Mwanangu.
Wajina wako huyu hapa nimempata mtaani. Wewe unakaa wapi?
Bwana mimi naishi Basiaya.
Basi haya.
Ndo sehemu kubwa, ila nokoishi mwenyewe sasa hivi nyumbani kabisa kabisa ni Chasimba juu. Ila siwezi kuitaja Chasimba bila Basiaya.
Chasimba. Wewe ni mwigizaji au unafanya kazi gani? Unafanya gani?
Bwana mimi ni dereva. Ni dereva lakini
Dereva wa bajaji, dereva bodaboda, magari makubwa.
dereva wa bajaji, ila ukinitupa huko kwenye hizo sini huko, acha iembe.
Unaigiza vibaya mno.
Acha iembe nakwambia.
Hebu tupeleke cha Mkojani kingine.
Bwana hii. Najua hiyo, unajua bwana wewe. Muda mwingine unaniitaga mjomba, mimi najisikiaga aibu. Ukipita umevaa kidogo kanga moja ile unaniambia mjomba, njoo huku kuna nyenyele kaingia, njoo mtoe. Kuna mende huku ndani. Na kidogo unakuwa unanichanganya.
Bwana, una hatari.
Hivi eh? Unapenda hiyo wewe?
Bin Darwesh. Bwana mmemsikia? Bwana, hebu niambie kwanza tufanye trip check kidogo. Umevaa saa mbili. Hii saa ya kwanza mkono huu wa kushoto hii shingapi? Ni aina gani afu ni shingapi?
Bwana Isa mwanangu, hata mwenyewe ukiangalia. Hebu iangalie kwanza.
Kidonda hichi.
Kidonda hiki.
Bwana, hii imeandikwa Norris.
Hiki kidonda mwanangu, sio hela nyingi sana ukiwa na hela, pateni tu.
Ulishika shingapi? 10,000 tu.
10,000 tu.
Bwana, sio mchezo tena hilo shuka.
Pesa.
Na hichi kidonda cha pili huku.
Bwana hiki kidonda mwanangu hiki.
Haya madini haya.
Bwana kwanza kiangalie mwenyewe.
Waoneshe kwanza madini haya hii dhahabu hii.
Nikipita kama mtani kwetu.
Mnakiona vizuri hichi kidonda kweli hichi? Mnakiona?
Nikipita mtani kwetu cha Simba kule juu, nachukua wanangu wawili wanisindikize.
Unaweza kusindikize.
Huu nyama 15.
15,000.
Na mwenyewe unauona.
Nauona kidonda.
Okay.
Yaani kimechanganywa na diamond na gold, yani silver za kutosha.
Na mwenyewe nilivyokaa nimekaa yembe. Kwamba vitu nilivyoweka ile Mnyamwezi nimeupula.
Cha yembe. Inabidi kidogo uwe fit. Sio kidogo. Sio kidogo.
Kuna demu anakataa nikimuita.
Hawezi kugoma kwa heshima.
Wanasumbua sana mwanangu.
Kwa kuanzia hapa 10,000 hapa 15,000. Twende kwenye cheni. Cheni ya kwanza hii ambayo kama ina ufunguo gold.
Hii mwanangu isikusumbue sana.
Hebu nishike naiona shilingi ngapi?
Sio hela nyingi sana. Sema tu Nyamwezi tu. Yenyewe hii hela kawaida tu 3,000 tu.
Hii shilingi ngapi? 3,000 hii.
Sema imetulia kutokana na mpangilio nilioweka hapa cha yembe.
Imekaa, yani hapa mtu akutana naye lazima aogope usiku usiku hivi mataa.
Nakwambiaje, sio usiku. Yaani kwanza na kuniita onge na mimi unaanza kujifikiria kwanza huyu Mnyamwezi au huyu wa wapi?
Wa wapi huyu? Na hii ya pili.
Hii ya pili nimenunua. Hii hapa kubwa kubwa.
Sasa hii ndio kama inovaga Harmonize.
Umeiona eh?
Hii yenyewe.
Hiyo bakola.
Hii shilingi ngapi?
Hiyo shilingi 20.
20,000. Mimi niliwaambia bwana hapa kaweka vitu vya maana, 20 hela hii.
Shilingi 20. Yana hela kula hapa.
Mashuka ya Kimasai mawili.
Oho, uhakika.
Mlo wa mtu huyo wiki mbili.
Wiki mbili.
10,000 wiki moja, 10,000 nyingine wiki ya pili.
Dereva bajaji, hesabu ya tajiri na msopoa hiyo akikosa.
Bila hiyo hesabu bwana, hii hapa shilingi ngapi? Hii ya pili, hii yenyewe silver hii.
Hii ya pili. Yaani zote unazoziona hizo, hii hapo ya pili hiyo shilingi 4,000.
4,000.
Kariakoo.
Kariakoo hii. Bwana naiona vizuri silver hii, silver yenyewe hii.
Iangalie, usiangalie kwa uoga.
Ngoja nitolee macho kabisa. Hii hapa hii.
Iangalie vizuri, yani tuliza, tulia kabisa, yani sasa tula kabisa uangalie.
Hii hapa.
Umeiona?
4,000 hii.
4,000 hiyo.
4,000 hii. Hapa 20,000. Hapa elfu ngapi?
3,000.
3,000, 20,000, 4,000. Twende vizuri.
17 hiyo.
17 hiyo. Hapo tukienda kwenye hii hapa ambayo ina kama Benz, hii Mercedes Benz.
Hiyo 6,000.
Mercedes Benz 6,000.
6,000.
Bwana, sio mchezo. Hii nayo umenunua wapi?
Hiyo Kariakoo.
Kariakoo hii.
Yaani mimi Kariakoo ndo ananifanya niwe chaiembe.
Acha bwana.
Hawezi kuniweka nikawa mnyonge.
Ikipita umeondoka navyo.
Wenyewe wananielewa.
Bwana hii shilingi ngapi? Hii ambayo ina bendera ya Afrika hii.
Ipi bendera Afrika?
Hii bendera ya Afrika hii.
Hiyo nimechukua 5,000.
5,000 tu. Bwana tujumlishe sasa 5,000 ukijumlisha 4,000, hii Benz si 4,000, 6,000.
6,000.
Hapa inakuwa 11,000. Tukiongeza hii silver nyingine hii cheni ya ilozunguka
Ipi ya 4,000?
Hii 4,000 inakuwa 15,000, si ndio? 15,000 ongeza 20,000, 35,000.
Na hiyo ya shilingi 3,000
Na hii 3,000 inakuwa 38,000.
38.
38 hela. Tukija huku 10, 15, tukiongeza 10, 25, 38 inakuwa 67 hiyo.
Hiki kidonda 15.
Umeona mzigo huo?
Kodi ya nyumba hiyo inamtoa mtu ile hela tola vyombo nje.
Kodi ya nyumba hiyo.
Alafu mimi nazunguka nayo ile hivi buruda tu yani.
Na kama hujalipa hii lazima kidogo mwenye nyumba akutimue.
Oh, umeona hivi vitu? Cha kwanza ukitaka kuwa hivi, uwe na uhakika wa kula kutwa marahisi.
Mara tatu tu.
Mdoto kitaka maji soda unakunywa.
Kunywa.
Yaani wewe uungi.
Ukisikia njaa unakula.
Unakula. Afu utembeaji wako unabadilika.
Unabadilika.
Na hata marafiki uliokuwa nao unaangalia.
Unabadilisha.
Hata ongeaji wako pia unakuwa vituo vituo. Usiongee tu bla bla ile kama unapiga debe a.
Utakiwa ungeongea sana.
Bana unakuwa unaongea ile kwa step. Kutokana na jinsi ulivyo.
Jinsi ambavyo ushajiweka. Vitu ulivyovaa inabidi watu wakuheshimu.
Ehe. Kwa sababu wanakuja watu wapya, marafiki wapya. Umeona?
Watu brandi.
Watu blandi.
Yaani watu ovyo ovyo tena huwezi kukaa nao.
Kuna sehemu mwanangu nikiingia najua mimi msanii.
Lazima hata mimi nilivyokuona tu hivi nikastuka nikasema bwana msanii si ndo yule.
Kumbe mimi sio msanii wala nini. Ila tu kutokana na jinsi oh sio poa mwenyewe najiona.
Umenishtua bwana Mkojani. Utaenda mbali sana.
Jiona mwanangu. Umeona kama wadada wadada hawa. Zamani hapa katikati hapa nilikuwa nikiwasalimia.
Unaogopa kuitikia.
Lakini sasa hivi mambo poa uko fresh eh. Bado vipi naweza kupata masena kwa njoo uchukue. Yaani hivi cha yembe yani.
Watu kitu hawa kina dada.
Kwanza nimekuwa na confidence hata kuongea na mwanamke aina yoyote yule. Haijalishi anafanya kazi wapi.
Akijichanganya tu.
Wasipite njia zangu.
Si unajua una mzigo.
Nishaambia washikaji, madem zenu wasipite njia yangu, mtanilaumu.
Lazima atapita.
Shida sio mimi, shida wao.
Shida wao.
Unajua kuna muonekano fulani ukijiweka, demu akikuona tu pap, moyo wake unastuka.
Tuka.
Kwamba da huyu kaka mbona handsome?
Mbona hivi?
Mbona hivi, mbona mzuri?
Mbona mzuri?
Oh, Mnyamwezi wananikubali watu kibao.
Watu kibao.
Sasa ninachokifanya sasa hivi, sema tu kwamba sina simu ya smart.
Kojani.
Kwa kipengele hicho kidogo wanipe muda.
Wakupe muda kidogo.
Wanipe muda kidogo tu, vitu vidogo, kama naweza kumiliki madini haya mwanangu, nitashindaje kutafuta simu ya smart?
Unajua kumiliki smartphone.
Sasa nikishaingia huko,
Smartphone 150,000, 200,000, 300,000.
oh Mnyamwezi, hiyo pesa ndogo sana. Si umenielewa?
Kwa Mnyamwezi kama umeweka vitu hapo mwilini.
Yaani unavyotaka kujitengeneza, pesa lazima ihusike.
Sasa pesa ihusike.
Sasa kuna baadhi ya watu nimewaambia, umeona kinachokianza? Sio kama nimepiga kopo la hela kwamba nilikuwa nimejifunika, yeye ndio nishaka mtamu, nataka kuwa mtamu zaidi ya hapa.
Watakaoonyesha ni nani?
Yaani nataka niwe mtamu zaidi ya hapa. Kwamba mimi sio sikuwa huko. Huko nilikuwa na test maisha niyaone.
Sasa mimi nitakuja huko.
Huku ndio kwenye uhalisia wa maisha yenyewe. Umeona eh?
Kabisa. Hebu niambie ni vitu gani ambavyo ushakutana navyo kwenye maisha mpaka ukaona kabisa hapa mimi siwezi tena na maisha. Haujawahi kufikia level hiyo kabisa.
Bwana, sikufichi mwanangu. Mimi sije kukata tamaa kwenye maisha. Huwa naamini ipo siku tu Mungu atanirusha. Nitakacha iembe. Sasa katika zile taswira ambazo nilikuwa nazitafuta, nishaanza kuziona. Kuna watu wanasema oh, si unalelewa. Oh, si huyu mchizi, sijui anakula hesabu ya bajaji. Si unajua ukishaanza kubadilika mambo mengi sana. Hata Mondi mwenyewe alisema mti unaopigwa mawe ndio mti wenye maembe mazuri.
Kabisa.
Kwa hizi hapa mimi nazoziona sasa hivi hizi drum drum unazokutana nazo. Yani hivi tu.
Shebele.
Yani shegele mimi nawahitaji wewe wanangu afu twende wote.
Kabisa.
Umeona? Na kuna baadhi nawaambia, mwanangu usinione hivi ukaniiga.
Tusiigane.
Sigane.
Fuata njia zako.
Wewe fuata njia zako, mimi napita njia zangu. Au sio?
Kabisa.
Yaani unyamwezi zaidi.
Kabisa.
Wewe mwenyewe kwanza ukiniona unanionaje?
Hatari baba.
Hebu mfano mdogo tu natokea kule pap na kuja dukani.
Mimi najua 50 Cent.
Ulinichukulia mimi kama nani? Mnyamwezi. Asa jiulize, hii simu gani?
Hatari. Bwana hichi kidogoli.
Haya, hii vocha shilingi ngapi?
Hiyo vocha ni buku jelo 2500 hiyo. Sio mchezo.
Mwenye simu ya smart anaweka hii vocha kile rahisi.
Hawezi kuwa kila hapo umejiunga kifurushi cha wiki kwenye smartphone.
Lazima awe cha iembe. Sasa mimi sasa huwa sijiungi.
Ujiungi kabisa.
Kwa sababu mzigo ninao. Yaani nijiunge vocha 2500 wiki?
Wiki.
Ah no, siwezi kufanya hivyo vitu mwanangu.
Unaweka unapiga tu unatwanga.
Mimi naweka bila kujiunga. Yaani kwamba najikubali Mnyamwezi, mimi naweka na twanga tu, yaani isha ninunue tena.
Unatwanga tu. Mkojani huyo, Mkojani.
Bindaruweshi. Mkojani Bindaruweshi. Ila sio Mkojani na yule, ila tu kama ataniona asinimind.
Mpe ujumbe kabisa, mwambie Mkojani ukitakaponiona mimi usije ukanimind kwa sababu tumefanana majina na mimi ubini wangu ni kama wa kwako tu.
Yeah. Bwana, ni kweli unachosema. Mkojani ni blaza yangu. Sawa, ndio tunavyotumia lafuzi ya siku hizi. Blaza blaza ndio maisha yetu ya Tanzania. Popote anaponiona Mkojani, Kwa hiki kinachofanyika hapa asini mind. Nampenda, napenda kwanza kazi yake na style yake ya kuongea ile huwa inanivuta sana. Mimi kwetu Unguja, mzaliwa wa Mtwara, kwa mama ni Mafia, yani ni mtoto wa kisiwani kabisa. Kwa nimependa yeye anakuwa kama watu wa kwetu. Kwa kama sijajua kama nini wa kwetu, basi na mimi pia ni wa huko. Asini mind, simwingili kazi zake. Asione natumia jina la Mkojani akajua mimi hapana.
Unataka kupita na upepo.
Nishavua sana samaki. Wakojani ni wavuvi. Alafu Kojani ni kisiwa kipo huko Pemba, Kojani kinaitwa, wanaishi huko. Kwa hiyo akiniona my brother fresh tu, hata akiniambia njoo mimi naenda. Napenda sana kazi zake. Bwana hii. Unajua bwana Mkojani huko popote ulipo. Mimi ndugu yako bwana, ili mnavyoongea hivi sio kuna huu, sijui nani huyu ananiingilia kazi zangu, anataka kuchukua uwezo wangu. Hapana, unijui wewe ng'ombe wewe.
Mkojani umemsikia ndugu yako Wajina? Mimi sisemi kitu kwa kweli. Bwana, hebu niambie kitu kimoja kwanza. Hizo eleni tulikuwa tujazungumzia. Watu wakiona umevaa eleni wanakuchukulia.
Nilikuwa nakushangaa kwa nini kwenye eleni uji na katika sehemu watu hii hapa Unyamwezi nimetoboa sijabandika.
Geuka hivyo wazione kwanza eleni hizo vizuri. Umetoboa kabisa sikio hiyo.
Na katika sehemu ambao watu wanaigusa sana kipengele cha eleni.
Cha eleni. Wanasema wewe vipi mbona umevaa eleni?
Kuna watu sana, kuna watu wasema mimi shoga, wanasema niko njiani kuliwa. Ila mimi naambiaje, kuna watu wavai eleni na wana ndevu nyingi wanaliwa. Sasa inakuwaje mimi siliwi? Mimi na watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Sharukani, wa pili anaitwa Krishna, wa tatu anaitwa Kalishna, huyo ni wa kike. Niko vizuri, niko strong, najielewa. Na baadhi ya wadada wananielewa, wananikubali.
Mishindo.
Umeona? Ila mimi nilitoboa tu eleni nikiwa na miaka 12. Mimi uhalisia nilivyotoka zangu nyumbani na kuja hapa Dar nilikuwa dancer.
Yeah, ulikuwa dancer.
Yaani katika masuala ya udensa uniambii kitu.
Umeshaanza sanaa kitambo.
Yaani nayaelewa. Ukinipeleka kwenye stage, ukiniwekea sound, mimi sikuchagulii sound ya kucheza. Wewe nipigie ngoma yoyote ile, mimi natembea nayo. Sio za Ulaya, sio za Kibongo. Mimi sio leo nataka nyimbo fulani. Hapana, uwezo ninao wa kucheza, nafahamu. Na mashindano nishafanya. Kuna mashindano alianzishaga Dully Sykes.
Nakumbuka.
Alikuwa na kundi lake wanajiita Misifa Camp. Sasa yale mashindano mimi nimecheza.
Umecheza kule. Sanaa kitambo kumbe. Simchukulie chukulia poa Mkojani.
Hii kwenye magari promotion hii nimedanki. Ila sasa huwezi kunipeleka mule mimi.
Wezi
Talenti yangu mimi ya kudensa sio ndogo.
kubwa sana.
Nilipomuona yule dancer wa Diamond, Mr.
Mzee
Yobo, Mweza Yobo, alinikosha sana.
role model wako.
Mimi binafsi nimempa umasta.
Yeah.
Mbio zangu zilikuwa kama zile. Kwa hiyo katika mtu ambaye ananifurahisha masuala ya udensa, bwana yule kijana akakamata ile kazi.
Kaishika.
Fanyia kazi yeye. Kaifanyia kazi.
Umeona Dogo Rema?
Dogo Lema namuona.
Unamuonaje? Unamtabiria nini?
Akifanya vizuri atafika mbali. Kujiamini ndio mchawi. Yaani hivi vitu nataka kujiamini. Mshipi hebu weka pembeni.
Wewe nini ambacho unakipenda sana kwa Dogo Rema?
Bwana mimi yani binafsi tu siwezi kuchambua kimoja. Yaani nimempitisha. Yeah.
Umemkubali kile kitu ambacho anakifanya.
Na namuomba ajiamini zaidi na akafanye zaidi, asisikilize watu. Unajua mambo ukisikiliza watu unafeli.
Unamwambia nini Doto Magari ambaye anamsimamia, ambaye amempokea na amemtambulisha kwenye game?
Safi sana. Bwana mimi kwanza namuomba kama ameamua kumsupport Dogo Janja afike juu, basi aamue yeye alichokifanya yeye kama yeye binafsi. Amsupport Dogo afike mbali. Asiangalie Dogo kesho atanipa fadhila au anipi fadhila. Maisha yako hivi, wewe mimi nisaidie unavyoweza wewe. Inawezekana kesho mimi nisikupe fadhila.
Kabisa.
Ila umenisaidia kuniondoa katika maisha fulani kuniweka sehemu fulani. Kuna watu watakuzungumzia, bwana mtu fulani alimtoa Mkojani akamweka sehemu fulani. Hiyo inatosha. Uwepo wako ulichokifanya watu wameuona. Usitake yule mwenyewe ulomfanyia ndio eti akulipe wewe. Hapana. Anaweza kujisahau baada ya maisha yanabadilika. Maisha, umeona maisha kadri ya tu unavyoenda na kufanya wewe unakuwa na vitu vipya vinakuja.
Ni shilingi geuka tu muda wote.
Kwa hiyo anaweza kasahau kwamba kuna mtu alinishika mkono, ila uwepo wa watu wakizungumza bwana wewe ndio sababu ya yule, inakutosha.
Kabisa.
Usitaki dogo aje kununulie gari, sio kujengea nyumba, sio Hata ukikutana naye kwa muda huo, labda ile anaingia kwenye gari ukakutana na watu wake pembeni wakakuzuia, usimaindi. Kwamba ni utaratibu wa kupanda hatua hadi hatua inafikia mpaka na kwa vile.
Yeah, sure. Kabisa.
Iko hivi.
Bwana, mimi nimependa sana. Wewe unafuatilia Bongo Flava?
Bwana, mimi Bongo Flava nazifuatilia sana. Sema na msanii wangu nampenda huyo.
Msanii gani tena?
Bwana huyu kijana huyu anasema anatafuta tafuta, huyu anapenda kujificha ficha kwenye nyumba za watu na mashangazi, babake mamake wanamtafuta, simu kazima, nguo zake wametia kwenye beseni. Napenda ile anavyofanya vile.
Nani huyo mwendo wa kusini?
Mbosso Khan huyo, eh? Mbosso Khan huyo.
Mwendo wa kusini.
Mwindi wa Kusini. Bwana yule dogo. Hapana.
Anakukosha sana.
Ananifurahisha sana, ni mimi ngoma zake nazielewa sana. Sio kuna kitu ngoma ikawa mbovu. Style anoitumia chai embe. Chai embe, Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Namuelewa sana.
Bwana, safi sana. Mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe. Asante kwa muda wako.
Fresh mwanangu, usiwaze.
Au sio?
Yaani haya ndo maisha yetu.
Au sio? Neno la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia na wanakupenda mtaani.
Bwana, neno la mwisho kwa watu wanaonifuatilia na wanaonijali mtaani, wanaonikubali, waendelee kunikubali. Hivi tu vitu vinavyofanyika sasa hivi, hii ni hatua kupanda maisha. Nilikotokea kuna mimi kidogo nilikuwa da mchafu mchafu. Ilikuwa hata kuoga kwenyewe naoga kwa shida. Nguo navaa mpaka siku 4. Huwezi amini mwanangu.
Nguo zenyewe unaunga.
Sasa hivi navaa nguo siku 2, sio jambo dogo.
Sio jambo dogo. Hatua kubwa sana hiyo.
Tunakuelekea siku hii.
Siku moja.
Kuna kuelekea ndakuwa navaa nguo kwa siku mara 2 nabadilisha.
Yaani unavaa sasa hivi mpaka saa 6, saa 6 unabadilisha unavaa nyingine.
Naenda kuoga navaa tena. Sikufichi mwanangu.
Hatua kubwa sana, hongera sana.
Uko katikati nikotokea. Wale wanashangaa huyu jamaa fundi au beba taka au vipi au nguo wiki mwanangu, sikuficha sasa hivi najiona hadi la.
Unavaa nguo wiki. Ndani box unayo moja tu.
Mwanangu boxer niwe nayo. Niko na tubeless unajua.
Unaifua usiku.
Tubeless yani unakuelewa unabaki penzi ndani akina nini?
Akina boxer.
Akina boxer. Basi yule jamaa ukiona chura kapita mzigo umecheza, unamkuta mkojani huyu kasimama, hana hata adabu.
Aya.
Lakini sasa hivi mwanangu, boxer nazo ndani vizuri tu.
Sasa boxer kibao.
Mwanangu sikufichi najisi mwepesi sana kwa sababu nabadilisha nguo muda wote mwanangu. Mwanangu kumbe ukiwa msafi la.
Ndio umejua sasa hizi.
Bwana nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui.
Kumbe umepitia maisha kutoka
Kuna baadhi ya wanawake. Sikufichi mwanangu, mimi na nyota sana kukubalika na mademu. Walikuwa wananiambia bwana Mkojani, unajua bwana wewe ni mzuri. Kwani unakuwa na midevu hiyo, mambo ya huko kwenu, mara si unakuwa mchafu. Wewe ni mzuri, hem jiweke chai embe. Na bwana kuna wadada fulani wananipenda.
Chai embe.
Dada mmoja hivi ambaye sasa hivi na uhusiano naye, mimi nitamtaja tu, kwani naogopa nini bwana, si mali yangu.
Mtaje.
Anaitwa Mariamu.